Katika hatua ya kukabili kuenea kwa ugonjwa wa M-POX nchini, Wizara ya Afya imetangaza mpango wa kuanza kutoa chanjo katika kaunti 13 zikiwalenga watu walio katika hatari zaidi. Hii inafuatia kupokelewa kwa dozi za kwanza 10,700 kupitia ushirikiano wa serikali na shirika mbalimbali za maendeleo. Brenda Nyongesa anaarifu zaidi.
Wizara ya Afya imetangaza kuwa utoaji wa chanjo ya M-POX utaanza katika siku zijazo. Hii ni baada ya kuwasili kwa dozi 10,700 za chanjo zilizopatikana kupitia juhudi za pamoja kati ya serikali ya Kenya na washirika wa maendeleo. Akizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta mapema leo asubuhi, Katibu Mkuu wa Afya ya Umma na Viwango vya Kitaaluma Mary Muthoni alisisitiza kuwa chanjo hizi ni nyenzo muhimu katika kupunguza maambukizi ya virusi hivyo.
The decision to introduce the M-POX vaccine was informed by the worrying rise of M-POX case over the last few months. As at of today, the number of cases has doubled from 32 reported in December 2024 to 68 confirmed cases across the country. And these cases have been reported in 13 counties.
Washirika wa maendeleo vikiwemo vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa almaarufu CDC ya Marekani na AMREF wanafanya kazi kwa karibu kuhakikisha kuwa watu walio katika hatari zaidi, wakiwemo wanaoishi na virusi vya ukimwi, wanapokea chanjo kwanza.
Careful planning at this point is paramount to make sure that the vaccines get to the people who are most at risk and who need it most, including those people who are living with HIV.
These 10,700 doses are finally reaching Kenya. It's a first delivery, but it's a first moment that adds one more weapon to our collective fight against this disease.
M-POX is a zoonotic, and this is a reminder that human health is tied to animals and the environment. A request and an urge to all of us to adopt the One Health approach.
Lucy Mazawa, mkurugenzi wa CDC kanda ya Afrika Mashariki, pia alithibitisha kuwa shirika hilo litaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya Kenya katika kupunguza maambukizi ya M-POX na hatimaye kutokomeza ugonjwa huo nchini.
With this allocation, Kenya joins other countries such as Democratic Republic of Congo and Rwanda that have already started M-POX vaccinations. Strong vaccination and successfully doing it requires strong community awareness, adequate resources, and a coordinated response from all the stakeholders. Vaccination is one of the most important tools in disease prevention and control, but it must be part of a broader strategy.
Kwa mipango endelevu na ushirikiano wa karibu, kuna matumaini kuwa mlipuko wa M-POX nchini Kenya utaweza kudhibitiwa, virusi vitazuiwa kuenea zaidi na wananchi kulindwa ipasavyo. Brenda Nyongesa, Runinga KU.